Hello good people, welcome and welcome once again to my YouTube channel. I'm Katoto Darling and I'm so happy, guys. Yani nyinyi watu ni wa maana sana. Unasikia mtu anakisema wewe ni wa maana. Just know wewe ni wa maana na ninakukaribisha kwa mara ingine tena. Karibu sana. Asante for the subscription, asante for your comments, asante for your time. Thank you, thank you, and God bless you. So it's a beautiful morning again here, and I want to take this 1 minute kuambia Mungu asante for my fans, asante for my returning subscribers, asante for those who come and watch my videos. And remember, the situation you are in now, it is not permanent. It is my prayer that God is going to make something good out of it. Giving up is not a solution. Giving up is not option, okay? So stay blessed and stay tuned to Katoto Darling, kwa sababu udaku nayo it's back to back, okay? My prayer is may God see you through, may his will be done in your life. Na whatever it is, just trust in God. Put God first. Whenever you wake up, ambia Mungu, "God, I'm here, start with me, go with me." Okay? Even if you go to bed, start with God. God is everything. So wadau, wacha tuongee sasa. Kujeni hapa tuongee. Yeah, it's about Munez again. Sisi tumetulia kama wana udaku, udaku inatupata tu. Na mjue hatunanga lawyer, but lazima mkituletea na sisi lazima tutafanya nini? Tutaiweka hapo nje, at least mafans wetu wajue what is happening, they have to know. Yeah, my video yesterday nilisema Oga Obinna alisema baby will always remain to be one in a million. Na nyinyi wafanyikazi wa Oga Obinna, I don't know why you are not, sijui kwa nini hamsomi boss wenyu anajaribu kupass message gani. Be it Munez, be it Pamela, Omosh, nyinyi wote, the crew yenye mko hapo. I don't know why you are not seeing this. Whenever anaongea lazima mention baby. Remember, today you are there, tomorrow someone else will come there. Ni picha gani ambayo utakuwa unawacha for your memories? You know, good memories ita last. And also bad memories ita last. Internet does not forget. So put in mind ni nini unataka kuacha ukiwa pale, because nothing lasts forever. People come, watu wanakuja wanaenda. Material things zinakuja zinaenda with time. So this is your time kama watu ambao mna work na yeye. What are you going to leave there for future generation to see? Kwa sababu hii itakuwa milele na milele. Baby aliacha yake, she did well and she's still doing well. Maua tu itabaki yake. Hata wale wanasema, "Oh, mmemsifu sana, oh, you don't see other people, someone like Munez ako so humble, someone like," yes, we know, but before you judge, also these people, they need to hear from us, because maybe kuna mistake ambayo wanaenda kutengeneza ama wanatengeneza yenye hawajui. They learn. I'm so sure wana go through our videos and they listen. If they take time and listen, kuna mahali wanarekebika. So it is not good kwanza kucharge mtu in a way hujaelewa ni nini anaongelelea. Something else, Munez jana nilikuwa naenda through his comments, his posts. Oga Obinna aliongea juzi akisema amelala hivi, ameamka, amepata mtu ameweka kwa mtandao ya TikTok ya kwamba Munez and Pamela walipatwa wakifanya hii na hii. Akasema yeye ajui, maybe the fans wa TikTok ambao wamepost, mpaka wakasema kuna mwingine wa Gulf, mdaku wa Gulf amepost hiyo post. Na hapo ndio mambo ilichipuka tena.
Na hapo pia tukapata chai. We wanted to know more about huyu mwenye wanasema wa udaku wa Gulf, alitoa wapi hiyo udaku? So people talked, wakasema, "Oh, Senje ananusanusa." By the way, mwenye walikuwa wanasema wa udaku ni Senje wa Gulf. You all know. Na ni ukweli ni yeye aliweka hiyo clip. But before aweke, yeye ako Gulf. That is my question. Alipata aje? Alipata aje? So yesterday again, sisi tunamaliza story, we want to wake up tupate new story yenye ina trend, still mnaturudisha hapo. Na mimi ni nani? Nikasema lazima nikuje nielezee watu wangu, at least we discuss about it. Hey, you give me your comments nione kama mimi pia nimekuwa mdaku sana. Eh? So Munez naye ameenda ahead akasema wakati mambo inatulia ameyachipua, na hapo ndio sasa mambo tena imechemka. Ma comments hapo TikTok watu wana comment by fire by force. Shosho anasema nini? I'm here with my boss. I'm here with bossy. Shosho alisema nini ama amesema nini? First of all, Munez, huyu mwenye unaita Shosho ni binadamu, hiyo ni kazi yake. Pia ameenda huko kujitafutia ama kutafutia familia yake. First of all, before maneno ifikie Shosho mwenye ako Gulf, huwezi niambia tu alilala hivi akaamka kwa mtandao pap na yeye akaanzisha story yake. Nyinyi wenyewe mjiulize ndio maneno itoke ifike, ama ni nini it's coming up? Ni nini it is coming up yenye ikafanya Shosho huyo mwenye mnaita Shosho wa Gulf kuleta udaku kusema ABCD? Alisikia ama kuna fununu yenye maybe one of you aliropoka tu in a way that unajua recordings siku hizi imekuwa mob. Know your friends, know your environment. Ajua watu wenye mna work na, you might be there. Unacheka na wao, unakula na wao, but mtu atatoka tu hapo aende achimbue kitu na aseme Munez and Pamela, they are doing this, of which ni uongo. Eh? Na atawafiksia na mtablame mtu mwenye alishalipua hiyo maneno. Huyo mtu ndiye alipue. Ni mdaku, wanajua ni mdaku. Mnajua ni nani alimfikishia. So kwa comment section people are saying, "Munez, concentrate on your work, just be humble the way you are, you used to be." Secondly, just comment ingine, just know Senje ni mdaku and before aseme someone has leaked your information, maybe in a good way ama in a wrong way. The enemy is between you guys. Haya. Comment ingine inasema, "Munez, this was so wrong for you to come across and mention that Shosho. Just know she's a mother, a sister and a daughter to someone mwenye anatafuta jinsi ya kuishi." Comment ingine ikakuja ikasema, "Why do you feel so guilty and still want this saga to continue? Does it mean kuna kitu inaendelea between nyinyi?" Haya, mwingine akasema, "Munez, focus on your work, achia watu mambo yao, udaku uwezani." Haya, mwingine akasema Pamela ndio mwenye aliropoka hiyo mambo, akaingia inbox ya Senje na akamwambia kama mlimkula nyinyi pambaneni na hali yenu. Haya, mwingine akasema Pamela aliona amefika mbinguni ndio kwa sababu akaona apite na kila mtu. Sahii kinawaramba, mwachane na Senje mdaku. Mbona unamuita shosho? Have you seen her in real life? Wewe utasikia aje dadako akiitwa shosho? Mwache hizo bana. Mwingine akasema karma is real. So guys, hapo kuna mixed reactions nilienda through nikaona kuna mixed reaction. Watu wameambia Munez all that, and guys, tulifikiria ngoma inaisha na kumbe ndio ngoma inaendelea. Flowers will remain to be baby. Baby aliona mambo mingi but she kept quiet. Hakuna respond alirespond kwa watu. So Munez, the advice from your fans wanasema ona mambo, lenga kama baby, you are going far, usishughulike. Duniani lazima watu wataongelelewa and you are not the first one. If you are not guilty of what happened, why worry? Why chapa kazi? We know you as a humble Man mwenye tumeona so far. So for this and more, subscribe, like and comment. Bye.